Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada, sio mwanamama, mwanadada Tanasha, lakini asivi ni mama.
Ni dada bado.
Ni mama. Mama huyu ndugu yangu.
Mama.
Tanasha. Tanasha ni mama.
Ni dada. Mama unajua yani ni mamake na NJ, lakini sisi tunamuita yule yani huwezi kumkutana naye ukamwita wewe mama.
Maanake yao ni mama
Unakuna yani kwanza atakushangaa. Ataitani mara tatu tu. Anajua kama yupo mbele alafu kamuita wewe mama. Wewe mama unatembea mbele. Kwanza atashangaa mama mimi. Mimi ni mama. Lakini unaambiwa mtu ambaye ashaye kuitwa bibi akiwa na umri mdogo aitagwa akiwa na miaka 17. Bibi, yani akapata mjukuu.
Hiyo ni historia.
Mtu kabisa yuko Nigeria kule, nishaisoma historia yake. Alimzaaga akiwa na miaka 8. Yule mtoto aliyemzaa akiwa na miaka 8, naye mtoto wake akaja akazaa akiwa na miaka 8. Alafu akaitwa bibi akiwa na miaka 17. Bibi. Bibi yangu huyo alafu na miaka 17. Kwa sure.
Miaka 8 akazaa?
Akazaa na miaka 8. Ndio je maajabu ya dunia. Kuna mambo mengi sana duniani ya kustaabisha na kushangaza. Kuna mambo mengi ya kustaabisha na kushangaza. Jamani, dunia ina vitu vya ajabu sana.
Hiyo historia ya kweli hiyo?
Ya, unajua je, kuna kipindi fulani cha redio kinatoka Je Wajua.
Okay.
Wasema aliitwa bibi akiwa na miaka 17. Kwa alizaa akiwa na miaka 8, aliyemzaa na yeye akapigwa mimba miaka 8. Kwa akazaa mtoto.
Yeye mjukuu naye atapigwa mimba akiwa na miaka 8.
Sasa mjukuu ndo ajulikane yeye kama si, ila asema kwamba ndo yani ndo sema bibi, mtu ambaye ni bibi aliitwa bibi akiwa bado na miaka 17. Kwa hiyo Tanasha hatuwezi kumuita mama yule, bado ni dada.
Sasa kama bibi ana miaka 17, Tanasha miaka 25 si mama?
Sasa alipata mjukuu bado mdogo. Sasa aitweje sasa? Unaweza kumuita binti. Watu watamuita wewe binti njoo, lakini ana mjukuu anakuja anaita bibi, anashangaa. Huyu ni bibi yake kabisa.
Sasa miaka 8 matumbo mtoto alikaa wapi?
Ndio hapo sasa kwanza nianza kwa sababu nikaanza nenda kisayansi kubale kwa mtoto wa kike akiwa sasa miaka 9, sasa huyu miaka 7 mimba na alizaazaje na mtoto wake na hivyo. Lakini ndio hivyo bana, rekodi ilikuwa imeshaandikwa.
Okay. So Tanasha bwana ameweza kufunguka pia kuhusiana na hii issue bwana, kila siku aga anizungumza. Mimi nilidhani kwamba sasa hivi mambo ni bulbul. Baada ya Diamond kusema kwamba sasa hivi anaongea na watoto wake wote na yupo sawa na wazazi wenzake wote.
Na anakuambia nashukuru sana sasa hivi.
Lakini Nashukuru sana. Halikuwa jambo jepesi.
Diamond.
Kumbe ilikuwa jambo jepesi kumbe.
Diamond.
Alafu Tanasha amekuja kuweka wazi kwamba mwamba.
Yaani toka aliposema Diamond kwamba alafu alifanya interview ile alifanya na yule jamaa yule si na nani, alafu tena akaja akafanya na hii hapa. Zote alisema kwamba matumizi ndio ile aliongelea kwamba kuna want na need si ni nini. Unaona? Kwa hiyo Diamond akawa ameshaongea kwamba hivi, nashukuru sasa hivi haikuwa jambo rahisi kwa kukutanisha wote wasio wanaelewana. Safu tena Tanasha Yani hapo ndo nachoka.
anasema atoi matumizi. Tanasha anasema kwamba ni matter of time, labda bado ana hasira, so anahitaji kudigest hasira zake na nini, itakapomalizika basi ataona kwamba sasa hivi ni time ya mimi kuwa kwa mtoto wangu.
Okay.
Lakini Tanasha anahisi kwamba labda Diamond bado si unajua tena mwanamke ukishaachana naye lazima roho ikuume tu.
Kweli kweli.
Lazima.
Alafu sasa kama Diamond ali lose interest, manake alikuwa ameshamchoka. Huwezi kuwa na kinyongo. Umeona? Labda kwa sababu Tanasha aliondoka vile yani si bila yani si Diamond si alitegemea nini kwanza au alikuwa anafikiriaga nini kwanza kule mwanamke.
Labda unajua tena migogoro za hapa na pale tu lazima zitakuwepo.
Okay.
Yani labda Diamond hapendi hivyo Tanasha kuwa anazungumza.
Mimi naamini Diamond kwanza ana pesa Diamond tunavyojua. Huenda hata Diamond ana account za watoto wake wote. Yaani kwamba
Na anajua kitu gani anakifanya.
Yeah. Huenda una account ya Dylan, kuna account ya Nasibu, kuna account ya Atifa, kuna account ya kwa waga zipo tu, huwa anaenda anaweka hela.
Kwa sasa hivi wapi, lakini kwa sababu anaona sasa hivi hata kama nikimpa hana, yani, Mamake atakula tu.
Kwanza, watakula tu mama yake. Sasa ni au ile account nimpe password mama yake, afu niweka hela. Itafikia hatua mama yake anataka kwenda kushoot video ile imepotea, anaenda kuchukua kwa mtoto pale. Au
Kwa hiyo unaweza mwanamke akawa anamlaumu Diamond, kumbe Diamond ameshacheza na akili tu akaona
pale mnaenda mnamfungulia hata kesi mahakamani, jamaa anafika anaonyesha hizi hapa akaunti za watoto wangu wote wanne. Angalia hapa akaunti ya Nasibu, angalia Hata 300.
ina milioni 30.
Unaona huyu hapa mtoto mimi najenga kwa sababu mimi sio Diamond huwa anasema kitu kwamba Mimi sitokuwa sio kama nitakuwaga msanii siku zote. Itafikiaga point sauti itagoma, taacha kuimba. Sasa kama nitaacha kuimba na mimi nimejijengea katika mziki tu, baadaye nitaishi maisha gani? Kwa lazima ni invest vitu, baadaye hata kama nimeacha kuimba, nyimbo zangu hazitembei tena. Yani umri umeenda. Naanza kustarehe na kula tu, kwa sababu nakuwa na vitu ambavyo nimeshajiwekeza.
Okay.
Wanangu wanaishi vizuri. Sasa kama watoto usipowajengea msingi sasa hivi iliyo bora, yani akawa anaweka ana invest hela, anatunza hela kwa ajili ya watoto wake. Maana siku atakapokuja kuacha sema kwamba sasa muziki nimestaafu au nimeacha, kwa sababu huwezi kuimba miaka yote mpaka utakapozeeka. Ni wachache sana wale ambao wanatembea kama kina marehemu Oliver Mtukudzi yule, wameimba mpaka uzeeni. Hatuwezi hatutegemei kama kina Chibu atafika kule, umeona? Anaweza kama watu wakaacha muziki, akasema da, asema acha tu nibaki nisimamie tu muziki, niwe na record label, niwe na nifanye kuwa kubwa zaidi, umeona, nisimamie muziki, anaacha. Kwa maana kama akiacha muziki na hela inapungua, kwa sababu ulikuwa unapiga mashow na unakuja na labda na milioni 300, unatembea tena unakuja hata karibia na B mwaka mzima na zaidi na zaidi. Sasa mimi naamini kabisa Diamond hela anatunza kwa ajili ya watoto wake.
Sema sasa hivi haoni kama kuna umuhimu wa kutoa pesa.
Kuna umuhimu sana. Mtoto bado ana sukari kilo 1 na imaliza miezi 3, mtoto kama yule yeye anakunywa uji. Sasa vile kitu vidogo vidogo mamake anaweza akafanyaje?
Okay.
Akavitenga, akavinanili, akavitimiza. Kwa na maana subiri matukio yakiwa makubwa. Mtoto anahitaji buti la jeji la milioni 2, anatumiwa hela. Mtoto anahitaji mamiwani ya jeji 900,000, anatumiwa. Kwa hiyo lakini sasa hivi sasa hivi anasema anahitaji asi vitu vidogo vile vikaptula vya mtoto si 20,000, si nini vidogo, hela ndogo ndogo kama zile 200,000 tu, na sasa ni ngoja tu wakuta wanacheza nao wapambane kwanza hadi atakaponipeleka kinishtoa kunipeleka mahakamani, namwambia atakuwa anakupa hela bana. Maana sometimes na force itakuwa itumike. Niambie, toa tamko moja. Unanipa hela haunipi? Mimi sina hela, amua unalotaka. Tuma barua.
Diamond unahitajika Kisutu.
Natuma nahitajika mahakamani tarehe 8. Anasema kwa sababu ya mtoto. Sema sasa kwa hiyo ulikuwa mniomba imekataa. Nitakutumia sasa hivi ya milioni 20, kafuta hiyo barua. Kwa hiyo ndio hivyo maisha yanaendelea. Mimi na mimi Diamond aweza akamtelekeza, akasema kwamba mimi sasa amechili kabisa, akakaa kimya.
Na Tanasha anasema hayo yote, lakini bado anasema kwamba Diamond anampenda sana mtoto wake.
Sana. Yaani anampenda mno. Kwa hiyo huenda anaongea hata. Huenda anaongea kila matumizi hatoi. Ndio hivyo, wewe huenda anapiga story na au Diamond ameshamwambia wewe endelea tu kuongea hivyo hivyo, yani ongea tu kwamba mimi sitoagi matumizi. Fresh, ongea tu yani utakavyojisikia, yani ila wewe hisia yako ibaki pale pale, unaona? Wewe endelea kuongea nikandie sitoi matumizi.
Ili jamu isiwe nyingi.
Ili watu wanione mimi ni mtu wa ovyo sana. Wanawake natafuta, kama natafuta mwanamke wa kuoa ambaye ana akili. Kwa hiyo ukiwa unaongea hivi kwamba sitaki matumizi, atakuwa wengine watasita, sema Diamond akiniacha mimi atatoa matumizi ili nipate mwanamke aliye sahihi kwangu. Kwa Diamond mimi naamini kabisa hata kama kwa sasa hivi hatoi matumizi, ipo kuna kitu anachokifanya kwa ajili ya watoto wake Unakuta unaposikia ananunua nyumba Dodoma, ananunua nyumba si wapi wapi.
ambacho ni kikubwa zaidi.
Huenda zile za watoto wake zote zile anawekeza watoto wake, baadaye hata kama yeye amechoka kufanya kazi, yeye hayupo, kila kitu kitakuwa sawa, kitakuwa kwenye system kwamba mwanangu ana hiki, mtoto fulani ana hiki, mtoto fulani ana hiki.
Kweli.
Sio unajua ndio hivyo, maana baba nitakuwa hivyo. Sio baba unakuwa maisha yashakupiga, alafu mambo yaendi, alafu watoto nao wengi, mama tofauti tofauti. Wenye pesa ndio wanafanyaga hivyo kama kina Mondi.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.